Bruce alijidhalilisha, yule kijana wa kiume alijidhalilisha kwa sababu alisimama mbele ya hadhara na kusema wazi kabisa vile ama kile kitendo ambacho alifanyiwa, ya kwamba alichukuliwa nyumbani kwake kwao yani, na akatolewa moja moja mpaka sehemu fulani ambayo inaitwa Mwakirunge na kuwekwa chini na kulawitiwa hadharani, huku watu wakimchukua video, yani wakimchukua video na kuweza kuisambaza ile video. Yeye mwenyewe kukiri na mdomo wake ya kwamba alilawitiwa na baadhi ya watu takriban watano, anaingia huyu akimaliza, anaingia huyu akimaliza, anaingia huyu akimaliza, bila kutumia mpira, bila kutumia kinga, kumaanisha pia yeye afya yake iko hatarini. Wakenya ni watu wa kushangaza sana. Let's talk about Mombasa 001. Majuzi tu tuliona kisa fulani ambacho kilitokea hapa. Watu wengi walicriticize sana na kusema ya kwamba hakuna haja ya kuongelea hilo jambo, lakini mimi nakwambia kwamba lipo haja ama ipo haja ya kuongelelea jambo kama lile, kwa sababu ni jambo ambalo linarekebisha jamii ama ni jambo ambalo linafanya watu wengine waachane na ile tabia mimi nauita upuuzi. Na jambo lenyewe ni kuhusiana na story ya yule Bruce, yule kijana kutoka Mombasa ambaye alilawitiwa baada ya kwamba ametoa hadharani tamko ambalo lilikwaza watu wengi sana, kumtukana mzazi wake gavana wa Mombasa Abdul Swamad, matusi ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kuyavumilia kiukweli. Alitukana tusi ambalo wewe ungelisikia kwa masikio yako kiukweli, labda usingetaka amalize ile statement yake, kwa sababu ni tusi ambalo hata kwa mzazi wako huwezi taka alisikie, ama kwa mtu ambaye amekuzidi umri huwezi taka kabisa kamwe asikie ukitukana kiasi kama kile. Yes, we do understand that some of people from Mombasa, ya kwamba matusi sana sana Mombasa ni kama salamu, yani in a way that ukifika Mombasa wewe ukianza kutukana, ama Mombasa ukisikia mtu wa Mombasa anatukana, for them it's just like greetings. Yani wewe kama utoka Nairobi, mtoka sehemu zingine za kando, zile salamu mambo, how are you, vipi, ukoje, hai. Mombasa ni matusi. Sasa Mombasa unatukana tusi tu hivi, ukitukana tusi na pia unajibu tusi, yani ni kama salamu wenyewe naita hivyo, na that's how we were brought. Na mimi nitasema nitalaumu wazazi kwa sababu it all started from our parents. Unapata mzazi anatukana mtoto wakati ni mdogo, mzazi anatuma mtoto, mtoto akijibu kidogo tu ama mtoto akichelewa yajapigwa bonga moja la tusi ambalo sitaki kulitaja hapa kwa sababu litaonekana kama ni matusi, na mimi sipendi, na pia mimi nachukia pia. I don't sipendi kusema ya kwamba ni jambo zuri ama sipendi kusema ya kwamba sisi watu wa Mombasa tunajivunia kutumia matusi kama salamu. It's very wrong and it's total wrong and it's not acceptable. Lakini sasa endapo utafanya lile jambo ama utatumia yale matusi just because ya kwamba unataka kutetea mrengo fulani wa kisiasa, kwa sababu mrengo fulani umetusi mwingine, na wewe pia unasimama hadharani ili utusi mwingine, mwisho wa siku ni funzo ambalo nataka tujifunze kutokana na hawa viongozi, kwa sababu vita vyenyewe vilikuwa ni baina ya Abdul Swamad na Mama Zamzam, Mama County wa 001 Mombasa, na vita vilikuwa ni baina yao, ni nani ni mkali ama ni nani ni mbabe wa Mombasa ama ni nani atakayechukua uongozi tena endapo kutafanywa kura 2027, ni nani ambaye atachukua uongozi wa Mombasa. Na hivyo basi walikuwa wanapigana kampeni, yani yule Bruce alikuwa anapiga kampeni Mama Zamzam, na kuna wale vijana ambao walimbaka Bruce ambao walikuwa wako kwenye upande wa Abdul Swamad. Hivyo basi wale vijana baadhi yao ambaye mmoja alishikwa na akaletwa hadharani akaonyesha kwamba yeye ndio mhusika mkuu wa lile jambo ambalo Bruce alifanyiwa kiunyama. Kiukweli ni jambo la kiunyama na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kubali mtoto wake ama familia yake ama mtu wake wa karibu yeyote yule afanyiwe jambo kama lile. Lakini bado ina act kama funzo sahihi sisi kama vile ambavyo tulikuwa tunadhania. Tujue kwamba Bruce alijidhalilisha, yule kijana wa kiume alijidhalilisha kwa sababu alisimama mbele ya hadhara na kusema wazi kabisa vile ama kile kitendo ambacho alifanyiwa, ya kwamba alichukuliwa nyumbani kwake kwao yani, na akatolewa moja moja mpaka sehemu fulani ambayo inaitwa Mwakirunge na kuwekwa chini na kulawitiwa hadharani, huku watu wakimchukua video, yani wakimchukua video na kuweza kuisambaza ile video. Yeye mwenyewe kukiri na mdomo wake ya kwamba alilawitiwa na baadhi ya watu takriban watano, anaingia huyu akimaliza, anaingia huyu akimaliza, anaingia huyu akimaliza, bila kutumia mpira, bila kutumia kinga, kumaanisha pia yeye afya yake iko hatarini. Na Cha msingi ama kitu ambacho kilimfanya yeye aongee, alikuwa yasema vile yongea ili apate haki yake, na mpaka sasa tunavyoongea karibu miezi 2 inaenda kuisha, hakuna haki ambayo huyu kijana ameipata. Mwisho wa siku instead apate haki, yapata dhihaki zaidi. Kwa sababu gani? Wale watu ambao yeye mmoja wao alikuwa yawatetea, ama mmoja wao alikuwa yawapigia vita, ama mmoja wao alikuwa yamfanya ama yawafanya mpaka apige kelele, atukane, matusi yote yale aina yote ambayo kwa yafanya, mmoja wao sasa wameshikana, ama wale watu wawili wameshikana pamoja hivi na wanaanguka nayo, wana dance hadharani mbele ya kila mtu, wakionyesha kwamba sisi tuko pamoja, wewe ulitukana mmoja wetu, ukalawitiwa, ukafanywa hivi na hivi, walilia haki yako, hakuna haki ambayo umeipata. Huyu Mama Zamzam mwenyewe ambaye alikuwa ndio yasema huyu kijana anafaa apate haki yake, ama kijana anastahili apate haki yake, alienda akatoa not milioni, I'm sorry, alinatoa 100,000 tu, na 100,000 hii si kwamba ati alimpa Bruce akamwambia enda kaanze biashara yako ujiendeleze kimaisha. No, alienda pia na hospitali baada ya kwamba Bruce amefanyiwa huduma pale hospitali ambazo ilikuwa lazima zilipiwe, na huyu mama alienda akalipia zile huduma, lakini mpaka leo Bruce amewekwa chini, kesi imeenda huku na huku, wale walioshikwa baadhi yao tayari wameachiliwa, na wale ambao walikuwa wanadhaniwa ya kwamba ndio wamefanyia hilo jambo ambao ni Abdulswamad, ndio alikuwa ni mkishuka ama ni, yani ndio mtu mkubwa ama ndio mtu ambaye alikuwa yakisiwa ya kwamba yeye ndio amefanyia hilo jambo, leo yuko hadharani, yuko free, anatamba mitaani kokote kule, anaenda bunge, anaenda fanya siasa zake kama kawaida, anakula mishahara yake ya kawaida, anaendelea na kazi zake za kawaida na familia yake. Yule mamake Abdulswamad ambaye alitukana pia naye anaendelea na maisha yake. Lakini sasa angalia kijana, kijana hana amani nchini, kijana hana amani kwenye mitandao, kijana hana, yani kijana amekaa tu hivi hivi, yani it's so sad kikweli, yeah, it's very sad. Na hii inabidi tuchukue mfano kutoka na hili jambo limetokea, kwa sababu najua wapo wengi sana ambao wanajiita chawa wa mtu fulani. Unapata mtu anakuambia mimi ni chawa wa rais, mimi ni chawa wa sijui Mike Sonko, mimi ni chawa wa Joho, sijui mimi ni chawa wa Ruto, sijui mimi ni chawa nini. Chawa yani chawa, it's like a kupe, yani kupe in a way that ni kitu ambacho kimetegemea mnyama fulani ili kufyonza damu. Yani yeye si kitu cha thamani. Unajua mtu akijiita chawa anachukulia tu jina la kawaida, lakini ukianza kuangalia umuhimu wa chawa ama chawa ni nini, unapata ni mnyama mdogo ambaye anategemea damu ya mnyama mwingine ili apate survival yake yeye mwenyewe. In a way that mtu akisema yeye ni chawa mtu fulani, ujue anafanya upumbavu ama anafanya kitu ambacho kitafanya apate maokoto kupitia mtu fulani. Sasa ile njia ambayo ataifuata ndio njia ambayo itamweka pabaya kiukweli, kwa sababu hawezi jua mwisho wake utakuwa vipi. Yeye anafanya vile vitu akijua kwamba kama yafanya ili apate thamani ama afanya ili apate mokoto, mwisho wa siku kinakuja kinamramba, familia yake ndio inalia, familia yake ndio inaumia, wakati wale watu ambao walikuwa wanawapigania vita wanaendelea maisha yao sawa sawa vile ambavyo inafaa. So we need to learn from this story ya kwamba mwanasiasa siku zote hafai kukuzengua, ama mwanasiasa siku zote abadan, mwanasiasa hafai kukufanya ukapigane vita just because of him. Last time kulikuwa kuna kundi la Raila, kuna kundi la Ruto, watu wakapigana, wakaumizana, wengine wakauliwa, wakazikwa maskini, familia zao hakuna haki walipewa, wenyewe waliofariki, there's nothing ambao walipata mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi watu wanasimama jukwani wakisema ya kwamba wale watu waliouliwa wakati wa protest, wakati wa maandamano waweze kulipwa, lakini wapi? Sasa hii wale ambao wanapigana kwa sababu wanapiganishwa na Raila na Ruto, Ruto na Raila wako vipi? Wameshikana hivi, ni chanda na pete. So hata wale ambao wanapiganishwa sasa hivi na Gachagua na Ruto wakuwe makini, kwa sababu mwisho wa siku these people in future, we don't know, but in future ya Mwenyezi Mungu makubwa, tunasema in future these people they can come together, alafu wale ambao wamepiganishwa nao watu wakaachwa vipi? Ndio maana tunaambiwa ukiona wapenzi wanapigana kaa kando, vita vya ndugu haviingiliwi. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.